Hello community, habari zenu. Leo nataka niwasanue kitu, nataka niwape tanbihi, nataka niwape maelekezo nataka kufanya ubaki salama. Maelekezo haya ni salama kwa afya yako, ni salama kwa mradi wako. Ni maelekezo gani? Let's do this. Maelekezo hayo ni jinsi ya kutumia decentralized application katika kipengele cha staking. Wewe unataka kustake Pi zako katika dApps. Angalia sasa hivi makanjanja, matapeli, scams, wadukuzi wapo katika round round wakizungukia Pi zako. Wapo katika mingo, wapo katika mission ya kuziwinda Pi zako. Sawa, wanawindaje? Twende pamoja. Sasa tunataka sisi tu stake Pi, tutaingia katika applications, Pi apps, right? Tutaingia katika Pi apps, tutagusa hapo, zitafunguka Pi, itafunguka image ya Pi apps, authenticating with Pi Network. Ikishafunguka hapo utakutana kuna Pi mainnet, sorry, hapo utakutana kuna mainnet apps, hapa kuna services, kuna app studio, kuna testnet. Zote hizi ni applications. Let's say tumeingia hapo. Tukishaingia hapa tunakutana na orodha za Pi. Hapa utachagua wewe unataka kuingia katika category gani. Wamezicategorize, kuna mainnet application, kuna hackathon application, kuna testnet, decentralized application, kuna app studio dApps, kuna e-commerce, kuna nini, kuna games nini, ziko nyingi. Ukienda huku unakutana na nyingi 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 nyingi. Sisi tubaki katika peji hii inayoonekana hapa. Tuko pamoja? Sasa kama unavyoona application hii peke yake ndio iko verified kwa sababu ina tiki, si ndivyo eh? Lakini hii haina, hii haina, hii haina, hii haina, hii haina. Ijapokuwa zote hizi zipo katika mainnet, upande wa mainnet applications. Sasa application kuwepo hapa, si ndivyo? Application kuwepo hapa sio kigezo cha application hizi kuwepo halali. Application kuwepo hapa, ndugu yangu, sio uhalali wa wewe kuziamini hizi application. Let's say tunataka tuingie katika application hii ya Pi2Go ya ndugu zetu from Kenya. Sawa, ndugu zetu kutoka Kenya plus 254. Tunaingia hapa Pi2Go services. Tukiingia hapo tunataka tu stake Pi, tutaingia katika kipengele cha stake. Hapo unapo stake Pi yako una boost mining reward. Ile mining session yako ya masaa 24 kila baada ya masaa 24 inaongezeka kwa kustake Pi zako hapo. Kama umestake miezi 6, basi ile boost ya mining session rate inaongezeka ndani ya miezi 6. Kama umestake wiki moja, hivyo hivyo. Mimi nitaingia hapo. Sawa. Hapa kuna nini wameandika hapo? Wameandika hapa type Pi amount to stake. Mimi nitaandika Pi zangu 2. Nikishaingiza Pi 2 hapo, hapa kumeandikwa, hapa pameandikwa number, type number of the day of days. Nataka kustake siku ngapi? Siku 5. Oh, sorry, hapa siku ngapi? 5. Right? Nikisha stake siku 5, naambiwa total spend nimeweka Pi 2. Duration hapa panaonyesha nimeweka Pi 2. Duration boost itapata 1%. Effective staked Pi itakuwa nimepata Pi 2 na pointi hizo hizo kutokana na stake yangu kwa siku zangu ngapi? Siku 5. Sawa.
Nitashuka chini, nitakuja hapa sehemu palipoandikwa stake to Pi, nitakliki hapo. Nikisha kliki hapo, ndugu zangu watukufu au ndugu zangu katika Pi, hii ndio maelezo. Hii hapa, sawa. Hii ni address wallet yangu inayotoa Pi, na hii hapa sawa. Hii ni address wallet yangu inayotoa Pi, na hii ni address wallet ya mpokeaji. Huyu anapokea Pi zangu, address wallet itakayopokea Pi zangu, na hii ni address wallet inayotoa ambayo ni address wallet yangu. Kwa nikija hapa kwenye approve, nita approve kuweka nini hizo Pi, nita approve. Nikiprove sasa, hapa ndiyo ninapotaka kukupa angalizo. Wewe kijana, ewe mama, ewe mzee, ewe kijana, hapa ndipo ninapotaka kukupa angalizo. Hapa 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 hapa. Mimi wallet yangu kuifungua nimetumia nini? Fingerprint. Lakini wewe ambaye haujaseti fingerprint, wallet yako itakuwa inatumia nini? Inatumia passphrase. Kwa hapa wewe utaambiwa uingize passphrase. Chonde chonde kuweka passphrase katika application ambazo hazijawa verified ni hatari kwa afya yako. Kwa nini ni hatari kwa afya yako? Haijalishi mtu huyo unamfahamu, alitengeneza developer unamfahamu au humfahamu. Haijalishi application hiyo iko top staked, yani iko juu katika rank zile, iko juu ya kwanza, au ni application yenye jina kubwa sana, iwe ni jina unalifahamu wewe, sio ni CRDB, ni NMB, mtu huyo ni ndugu yako. Kuwa makini. Kwa sababu gani? Mimi hapa na sasa, baada ya kustake, baada ya ku approve, mimi nafanya na reject hapa, na reject, nakataa, nakataa. Sawa. Kwa nini nakwambia ni angalizo? Kwa sababu nitakapokuja kui open hii app hapa hapa, ninapo open napewa caution na core team. Wameandika haya maneno, core team wameandika hivi: This is an in development app. Hii application wakiwa wanamaanisha kwa lugha ya Kiswahili fasaha, rahisi, nyepesi zaidi kwamba ni application bado ipo katika matengenezo, development app, and is not full vetted, na bado haijapitishwa, haijawa katika mchakato wa uhakikishwaji, yani bado haijapitia vile vigezo sahihi tufanye, yani bado ina katika uchunguzi, yani bado inafanyiwa matengenezo, bado inafanyiwa uchunguzi, bado ipo katika udhibiti. Or verified by the Pi core team, au bado haijawa verified kwa kupitia nani? Core team, bado hawajaithibitisha. Tafsiri yake core team hawaitambui bado rasmi. This app may be removed. Kwa hiyo app hiyo inaweza ikaondolewa katika orodha za application ambazo ziko, inaweza maybe, inaweza removed, ikatolewa. If violation are reported, ikiwa ukiukwaji, uvunjwaji wa sheria au wa kanuni au wa taratibu, uvunjwaji wowote wa taratibu zilizowekwa ukafanyaje reported, ukaripotiwa na sisi users tunaotumia kwamba hey, Pi yangu hapo, mbona application hii nimefanya 1 2 3, watu wakaripoti hiyo application inaweza kafanyaje ikawa removed. Pioneer unatajwa wewe sasa, ambao mimi ndio nimekutagi wewe. Pioneer ambao ni wewe, should use this app, unatakiwa, unaweza kuitumia hii application at their own discretion, kwa matumizi yako binafsi, kwa mahitaji yako, kwa uelewa wako, kwa utashi wako, kwa nini yako, sijui kwa nini chako, yako binafsi, ambayo kwa timu hawahusiki, kwa sababu and never, and never, kwa timu wameandika, sio mimi, and never. Sasa angalia, maandishi yote yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini neno hili moja tu limeandikwa kwa Kiingereza. Never limeandikwa kwa Kiingereza. Hawa mengine yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili, nikiwa namaanisha maherufi mengine yameandikwa kwa small letter, yani herufi ndogo, lakini hii never imeandikwa kwa capital letter, yani kwa herufi kubwa. Hapa wajua wanamaanisha nini? Msisitizo, wanahamisha kukuzindua, wanakupa sasa tanbi. And never share. Karibu, karibu. Tunaendelea kupiga hodi asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu, muache. Sawa eh? Haya. Hapa kwa timu anasema and never share passphrase, and never share passphrase or personal information with any external party. External party. Usije ukaweka maneno yako 24 au ukatoa taarifa zako. Mfano, umeambiwa fanya KYC. Ukishafanya KYC ukaambiwa weka kitambulisho chako cha NIDA, weka nambari yako ya simu. Ukaambiwa katika ya KYC weka email address yako katika hiyo application, weka email address yako, weka na password yako ya email. Wapi? Internal, external party, kwa watu wa nje ambao sasa ndio hizo application. Unaingia mule, unajisajili, unaweka nini taarifa zako, tena zile sensitive, zile muhimu, sawa. Unaweka taarifa zako hapo, unajimaliza wewe mwenyewe. Kwa hiyo nini nakwambia, na mimi nakusomea sasa haya maneno: never share your passphrase or personal information with any external party. Tunaelewana? External party. Usiweke maneno yako 24, usishare maneno yako 24 wala taarifa zako muhimu kwenye hizi application. Kwa sababu gani? Zinaweza zikawa sio salama. Kwa wewe ambao upo katika kipindi hiki cha lala salama ya mradi, unapoziendea hizi application, basi hakikisha unaziendea kwa uangalizi wa hali ya juu